Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemsimamisha kazi afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri ya wilaya ya Kibiti Geoffrey Haule kwa tuhuma za kujipatia fedha kwa njia isiyo halali kutoka kwa wavuvi aliowakamata wilayani humo. Majaliwa amesema Haule baada ya kuwakamata wavuvi hao aliwaamuru kila mmoja kutoa kiasi cha shilingi milioni 2 kinyume na faini za serikali. Lakini pia Majaliwa amesema Haule alitumia pia sare za jeshi la wananchi JWTZ kuwarubuni wananchi wilayani Kilwa kuwa ni afisa ajira wa mradi wa gesi wa Songosongo. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu na Edwin TZA.
Halmashauri ina mtumishi anaitwa Haule, Geoffrey Haule, afisa maendeleo ya jamii, yupo? Ni wewe? Sogea hapa. Bado ni mtumishi
Ndio.
huko kata yao
Kata ya Kiongoroni, tarafa Mbare.
Kiongoroni.
Ndio.
Unamfahamu somebody Selungo, John Selungo, polisi kata na Luambo Veo Wapombwe, wale watuhumiwa watano mliowakamata kwa uvuvi haramu, unawakumbuka?
Ndio. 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 Ndio.
Mliwaambia walipe faini shilingi ngapi?
Tuliwaambia walipe faini kwa shughuli ambayo wanaifanya, shughuli ya haramu.
Ambayo ni shilingi ngapi?
Tuliwaelekeza kwamba faini zinatakiwa zilipwe halmashauri shilingi milioni 2 na Hapana, ni kwa vifaa vyote vile vya uvuvi ambavyo vilikuwa wanafanya shughuli haramu.
Kila mmoja. Na walilipa.
Ililipwa shilingi 300,000 kwenye posti ya halmashauri na risiti yake ipo.
Sikiliza, nyie mliwataka walipe shilingi milioni 10, kila mmoja milioni 2 2, wakawapa rushwa milioni 3, mmewaacha.
Ndio.
Na wewe ndio unaongoza. Na polisi jamii huyu OCD John Selungu, polisi kata. Huyu si askari. Polisi kata maana yake ni polisi, si ndio? OCD upo? Unamfahamu huyu? Polisi kata wa Pombwe huko. Kamtafute, andika mahali, wala usijiulize. Mtafute John Selungo, yuko kwenye ile kata pamoja na Luambano, Mohamed Luambano Veo wa Pombwe. Na wewe si ndio ulikamatwa kilo umevaa nguo za kijeshi JWTZ na ukafikishwa mahakamani Muhoro?
Hapana, sio.
Sio wewe?
Sio.
Wewe si ndio ulikuwa umevaa nguo za JWTZ na ukasema wewe ni afisa wa ajira wa mradi wa gesi wa Songosongo?
Hapana, mimi nilikuwa ni mtendaji wa kijiji nikabadilisha nikawa sawa.
Ulikuwa mtendaji wa kijiji?
Ndio, nikabadilisha nikawa sawa.
Umeshawahi Kilwa?
Hapana, nilikuwa ni Kiongoroni.
No, umeshawahi kwenda Kilwa? Unajua ukamatwa Kilwa? Wewe hujafikishwa mahakamani?
Hapana.
Sawa, utafuatilia.
Sawa.
Hebu mlete yule Haule. Nilikuuliza swali muhimu.
Mheshimiwa Waziri.
Ngoja ngoja, jibu swali. Nilikuuliza swali kwamba ni wewe ndio ulikuwa umevaa nguo za kijeshi na ukakamatwa.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Umehojiwa na watu wetu, umekiri.
Ndio mheshimiwa, naomba nisamehe naomba sikupelekwa mahakamani mheshimiwa.
Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya mie, lakini ulikutwa na sare za jeshi.
Ndio mheshimiwa, miaka 3 iliyopita.
Sawa kabisa. Wewe ni mtumishi wa umma, umekuja hapa nimekuuliza, umenikatalia.
Mheshimiwa.
Huo ni ubadhirifu, yani hiyo ni kukosa nidhamu. Wewe mtumishi wa umma wa wilaya ya Kibiti anakutwa Kilwa amevaa nguo za JWTZ, anasema yeye ni afisa ajira, ndio anashughulikia ajira za vijana kwenye mradi wa gesi Songosongo, anachukua na rushwa kwa vijana hao, na vijana wanaenda kule hawatambuliki. Ndipo alipokamatwa huyu. Mimi namuuliza leo ananikatalia, anahojiwa na maafisa wetu, amekubali. Huyu kwanza asimame kazi. Huwezi kuwa na nidhamu mbovu kiasi hicho.
Mheshimiwa.
Umetenda kosa, unajua ukataa hapa. Wewe ulidhani utatoka salama humu ndani?
Mheshimiwa.
Ulidhani utatoka salama hapa ndani?
Mheshimiwa,
Na juzi mmekamata wafanyabiashara watano, wavuvi watano, sawa, wanavua haramu. Nyie mmewapa chaji ya kila mmoja milioni 2 2, walipe milioni 10, wale wakanegotiate na nyie, wewe ukiwa na afisa wa polisi Pamoja na mtendaji wa kijiji Luambo, mmechukua rushwa shilingi milioni 3 mkagawana milioni moja moja. Leo unanikatalia hapa, alafu naona ukubali na maafisa wetu. Ulitegemea ungetoka salama?
Nimekubali mheshimiwa.
Afisa utumishi, mwandikie hiyo barua asimame kwanza. TAKUKURU endelea kumchunguza, pata sababu zote, hatua thabiti rasmi. Huyu kwanza amemdanganya, amedanganya umma, kumbe ametenda. Wewe je, combat za JWTZ ulizipata wapi?
Mheshimiwa.
Wala usijibu, una majibu. Ili mradi umekiri kwamba ulikamata. Hebu huyo mchukueni huko alafu muendelee kumhoji. Hebu nenda huko. Unafikiri sisi tunakuja hapa hatuna takwimu? Tuna kila kitu. Popote ulipo tupo.